Cha kwanza mimi nachoona wazee wa Simba, kwanza wanatakiwa kushukuru kuwa na timu bora sasa hivi. Simba Sport Club wana timu bora kwa sababu, kwa nini nazungumzia hivyo? Mimi wakati sababu tulikuwa Mbeya, pata chance ya kwenda kuangalia game, nilikuwa siendi kuangalia nani anaenda kushinda mechi. Nilikuwa naenda kuangalia kutazama quality ya Simba itakuwa wapi. Maana yake ni kwamba, kwa nini nazungumzia quality ya Simba itakuwa wapi? Simba ni timu mpya. Simba msimu uliopita ambao ilikuwa katika kikosi cha kwanza, ni wachezaji wangapi ambao wanapata nafasi katika kikosi? Maana unamzungumzia Kibu Dennis, unamzungumzia
Fondoh Malone.
Malone na mabeki wa pembeni ambao pia wana changamoto. Kuna watu nje wamesajiliwa kina Nouma Valentino hapo pia wakina Kevin Kijili, lakini bado wanashindwa. Kwa hiyo nilikuwa naitazama kwenye ile namna ya timu kutengenezwa haraka. Kocha kwanza, wazee wa Simba nilikuwa nategemea mimi waitishe press na waandishi wa habari kumsifia kocha Fadlu, kwamba kocha Fadlu kwa haraka, tofauti na makocha wengine ambao walitumia muda mrefu. Kocha Fadlu amepata nafasi ya kuwa na rundo la wachezaji wengi ambao ni wageni kwenye kikosi cha Simba, lakini pia wengi pia ambao hawajawahi kucheza ligi ya ndani ya Tanzania, ndio amekuwa key wa timu.
Ya Tanzania.
Maana yake unamzungumzia Awasha Nchaza wa, unamzungumzia pia mchezaji kama Fernandez Okejepha, pia yule beki pia Abdulrazak Hamza hajawahi kucheza ligi kwenye ushindani, lakini amecheza na
Fernandez Debra. Abdulrazak Hamza pia, japo yeye aliwahi kucheza, lakini pia kucheza kwenye klabu ambayo ina pressure na kufanya vizuri.
ina pressure kubwa kama ile. Kwa mwalimu, cha kwanza, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari tulishawapa nafasi za kucheza wakati anasajiliwa. Mtu kama Valentino Nouma tulishampa nafasi. Huyu beki Karabu tulishampa nafasi aenda kwanza kwenye kikosi. Umeelewa? Moja kwa moja kabisa fulani na fulani Mukwala tulishampa chance kwamba wewe unaona nitafanyaje? Okejepha aenda kucheza kutokana na timu jinsi ilivyokuwa na wao historia ambayo wametoka nayo huko ambapo waliposaikini. Kocha Fadlu amekuja ameming'inyua, tumeweza kuona ameweza ampata nafasi Zimbwe ya kuendelea kucheza kwenye kikosi, Shomari ya kuendelea kucheza kwenye kikosi, Kibu Dennis pia, si ndio?
Shomari.
Mzamiru Yassin alianza vizuri, bahati mbaya baadaye akapata injury. Kwa mwalimu ameamua kutengeneza kikosi chake kutokana na performance ya wachezaji kwenye mazoezi, kwenye kile kitu ambacho kinahitaji. Kwa hiyo mimi tegemea wazee, cha kwanza wamsifie kocha Fadlu.
TV3. TV3. Game on.